Mchekeshaji maarufu sana nchini Kenya anayejulikana kwa jina la Erick Omondi amefanya jambo lake ambalo analoliita Wife Material, na hii sasa hivi ni season 2. Ya kwanza aliifanya na akapata wife material wake na ambaye alikuwa ni Mkenya, na sasa hivi kachukua nchi tatu, yani Kenya, Uganda na Tanzania. Sasa kutokea Tanzania kuna mtu ambaye wengi tunamjua na ni maarufu sana kwa usumbufu wake, na mara nyingi huwa hata interview yake watu wengi huwa wanaenjoy vile anavyokuwa anajibu. Si mwingine bali ni Gigy Money. Sasa katika hiyo season 2 Gigy Money naye yupo, na ndani ya hiyo season 2 amekutanisha, kama nilivyokuambia, amekutanisha watu wa Kenya, wapo wanawake wa Kikenya, wanawake wa Uganda, na pia wa Tanzania wenyewe. Sasa na ukiangalia vituko anavyofanya Gigy Money ndani ya hiyo vitu ni kama vile yani show ya hiyo, I mean hiyo show inanoga sana kwa sababu ameweza kufanya vituko na kama vile anataka kumpiga mtu, anataka kumchapa mtu kweli, anataka kumrushia makonde. Huyu ni mdada ambaye anatokea huko Uganda, na sijajua chanzo hasa ilikuwa ni nini, na yawezekana ni moja tu ya wanawake, kwa sababu ukiwaweka wanawake wa zaidi ya mmoja linaweza likatokea la kutokea. Sasa hebu tazama hiki kilichofanyika kwa Gigy Money na yale ambayo yametokea, alitaka kumchapa mtu makonde kidogo tu wa umane, na huyu ndo Gigy Money. Hebu tazama kwanza, alafu tutarudi kwa ajili ya hii show. Tuambie mtazamo wako ni nini.
You wanna be in. I'm in because I said money.
Fuck that shit. I hate that shit.
So fuck that shit, fuck your ass, and what you want, bitch.
Fuck that shit. Thank you. Thank you.
Asshole.
Thank you.
Ugly asshole.
Thank you.
Ah, you're so ugly. Look your hair.
Thank you.
Like a sponge.
Thank you.
Ah, yeah.
Thank you.
I'm ready for you, man.
I like that.
I like you too.
You would be a good actress.
Me, not all actress, I'm real. And you see, you think I'm acting. Bitch.
No.
Acting, eh?
No, no.
I just think, you think it's movie, eh? My dear.
I'm not afraid of you.
Me too.
I don't care how much clothes you got, but you're so regular to me.
Manzi ya Kibela.
I'm not your fan, bitch.
But you can stay down and talk about me, Uganda, Ugandan language. You talk about me.
I'm not your fan.
Bitch, you can't be my friend.
Bitch, you're so regular.
You're too local.
I don't care how much clothes you got.
Too local.
I'm not your fan.
The shit you do right now, I did like 7 years ago.
You're so regular.
You know what?
Bitch, I'm not your fan. I'm not your fan.
Bitch, me, I don't like to talk with my fan. You know, people who have a strong mind and talk close. Like a sister.
I'm not your fan. I'm not your fan.
Sis.
Ekeni nini?
So listen.
Ekeni nyumba moja hivi ya tupa.
You know what, baby girl? Baby girl, wewe unaenda wapi?
Au ya smoke.
Wewe si mwanamke wangu.
Please, leave me alone.
Ekeni Christian
Yeah, I like you, you know, right?
No, what's your problem?
I like your confidence.
Leave me alone.
I want to give you more power.
Leave me alone.
Yeah, you need more one, right?
Yeah, I don't have your time. Can you go on?
You need to. Maybe again? I can't. Your power.
Is this you? Is this video? Abego.
Nakuja kufa kwenye mikono ya watu mbwa nyinyi.
Wewe, simama kwa kiti yangu sasa.
So regular. I'm not your fan.
God man.
I'm not your fan.
Hey, my friend local like you. Kumba chick.
Please, huh? If you know you're rich, if you know you're famous, what are you doing here? What are you doing? That's number people. What are you doing here?
Please. You know how much you get paid? I can pay you twice.
What are you doing here?
Come over.
What are you doing here?
My dear, you're lesbian and decline you.
If you have clothes, if you're famous, what are you doing here?
So you know you are suffering. Because you say you like me. I don't like lesbians.
I don't like it.
I stand on the lesbian people. You see the crime? Lesbians, why you so stubborn? Is it a crime to let lesbian? You come for wife and you're lesbian. You want me to fuck you? I don't have you though. I forget in Dar es Salaam. Jesus. I shower. I like to fight. Talking is too much for me. Oh. I'll kill you with my mouth. My tongue is too strong. Stupid cockroach.
I don't matter.
Tomorrow on the floor, bitch. On the floor.
Bitch, I'm not your fan.
Don't forget the time.
Bitch, I'm not your fan.
And I want to fight you.
Bitch, I don't know you.
Good night.
Baada Baada ya hilo tukio imeonekana kama vile kila mmoja anajaribu kugombana na mwenzie. Sasa kwa hii show nzima watu wanajaribu kuongea kwao kwamba Eric Omondi ni kama vile ameanza kudhalilisha wanawake kupitia hiyo show yake ambayo anaifanya, na kile kinachoendelea ni kwamba watu wameshaanza kumaindi kwamba huyu jamaa anadhalilisha wanawake kwa sababu akikaa nao humo ndani vituko au vitu ambao wanavifanya yeye ni kama vile yani udhalilishaji. Hayo ni maneno ya watu. Hata ukitazama ile show ya mwanzo kabisa, ni season 1, kuna baadhi ya watu walijitokeza wakidai kwamba wako tayari kutoa pesa kwa wadada ambao hawatataka au hawatatoka katika hiyo show. Sasa na kweli kuna baadhi ya watu walitoka, lakini wengine waliendelea kuwepo katika hiyo show. Na sasa hivi amechukua watu wengine zaidi, yani watu wengi kutoka nchi tatu, na maanisha kutoka Kenya wapo, lakini pia Tanzania na Uganda, kitu ambacho kila mmoja anajaribu kuongea la kwake. Sijajua kwa upande wako wewe unazungumziaje kwa hiki ambacho Eric Omondi anaendeleza kukifanya kwa hiyo show yake ambayo inaluka kwenye YouTube channel na mambo mengine kama hivyo, kwa sababu naweza nikasema ni project, kwa sababu kuna watu wanafanya production, yani kuona hizo kazi tunazoziona, lakini pia kuna watu ambao wamegharamia nyumba na bado hao wadada wote unaowaona kwenye hiyo show wamelipwa, na kila mmoja anayebaki ndivyo mtonyo wake unavyozidi kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku atakayebahatika kushinda huyo atapata kitita kikubwa zaidi, kwa sababu ni show, alafu anawalisha hao watu katika hiyo nyumba ambamo anafanyia hicho kipindi chake. Mtazamaji, yawezekana na wewe ukawa na dukuduku la kwako kwamba hiki kwa kile ambacho anakifanya Eric Omondi. Je, hii show imekaa katika msingi fulani ambayo ni sahihi au imekaa katika vitu ambavyo haviko sawa kwa mtazamo wako, haviko sawa au viko sawa? Unaweza ukatoa maoni yako kwenye comment na sisi tukapata majibu yako au vile unavyodhani wewe iko poa au si poa. Mtazamaji, na kinachoendelea huko tutaendelea kukuonyesha jinsi vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika humo ndani, hasa katika matukio ambayo mengine yawezekana yasiwe si sahihi na pengine ikawa ni sahihi, tukajuzana zaidi kupitia hapa hapa kwenye hii channel yako pendwa kabisa. Nikuache kuendelea kutazama video nyingine nyingi ambazo zipo kwenye account, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini kwa sababu sisi lengo letu kubwa ni kukufanya wewe uendelee kupata burudani na kuburudika na kuelimika kupitia kwenye channel hii kubwa kabisa ambayo inafuatiliwa sana. Mtazamaji, ni sisi wenyewe ambao tunakuletea hizi makala na content za namna hii. Asante, bye bye.
You wanna be in. I'm in because I said I like that shit.
Fuck that shit.
So fuck that shit, fuck your ass, and what you want.
Fuck that shit. Thank you.
Bitch.
Thank you.
Asshole.
Thank you.
Ugly asshole.
Thank you.
Ah, you're so ugly. Look your hair.
Thank you.
Like a sponge.
Thank you.
Ah, yeah.
Thank you.
I'm ready for you, man.
I like that.
I like you too.
You'll be a good actress.
Me, not all actress, I'm real. And you think I'm acting? Bitch.
No, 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 no.
Acting, eh? I just think you think it's movie, eh? My dear.
I'm not afraid of you.
Me too.
I don't care how much clothes you got, but you're so regular to me.
Manzi ya Kibela.
I'm not your fan, bitch.
But you can stay down and talk about me, Uganda language. You talk about me.
I'm not your fan.
Bitch, you can't be my friend.
Bitch, you're so regular.
You're too local.
I don't care how much clothes you got.
Too local.
I'm not your fan.
The shit you do right now, I did like 7 years ago.
You're so regular.
You know what?
Bitch, I'm not your fan. I'm not your fan.
Bitch, me, I don't like to talk with my fan. You know, people who have a strong mind to talk close. Like a sister.
I'm not your fan. I'm not your fan.
Sis. Yes.
Ekeni nini?
So listen.
Ekeni nyumba moja hivi ya Tupac.
You know what, baby girl? Baby girl, wewe unaenda wapi?
Au ya Smoke.
Wewe si mwanamke wangu.
Leave me alone.
Ekeni Christian
Yeah, I like you, you know, right?
No, what's your problem?
I like your confidence.
Leave me alone.
I want to give you more power.
Leave me alone.
Yeah, you need all one, right?
Yeah, I don't have your time.